Niambie.
Safi, mzima.
Mimi mzima. Naona umetulia tu.
Habari. Ya, nimetulia tu. Mambo mengine?
Namshukuru Mungu. Nilitaka kushangaa. Nipo hapa jamani, uko bize tu na simu.
Ah, nilikuwa namalizia tu program fulani hivi ndio maana mwanangu.
Yaani nilitaka kukuuliza hapa kwamba kati ya simu na mimi kipi bora?
Ah, wewe una thamani kwangu kubwa sana. Kwanza kaa hapa. Choo basi mke wangu. Wewe naye. Niambie.
Nina neno basi mwenzio?
Hamna neno.
Sina.
Hmm? Ah, uko unafuafua huko. Mbona niko na baridi sana.
Nilikuwa nafua, nimemaliza kufua, nikaosha vyombo. Nikawa nimekukumbuka, nikasema ah, mwenzangu, mtu chake. Nisije nikakaa huko moja kwa moja mwenzangu nikakuta haupo.
Utabebwa kwenye simu.
Ah, we.
Yako. Oho.
Niambie.
Ah, hamna neno.
Sasa usiku tunakula nini?
Ah, tutaenda tu kwenye mabanda ya chips huko. Una haja ya kupika tena? Eh, tulikuwa tunapikaga kijijini huko. Yaani bado uko unaumwa unawaza kupika pika. Mimi sitaki unuke moshi bwana.
Kweli eh?
Eh, nitakula chips huko. Saudi jioni.
Sawa, nashukuru.
Mm. Ah, unajua nimekaa muda mrefu sana hapa.
Ni kweli, maana nimekaa huko nikasema ah, hebu niende kwa kipenzi.
Yaani nimekaa muda kweli mpaka nasikia kiu. Samahani lakini naomba unipatie maji.
Wewe tena mimi ukiniagiza hata sipingi.
Yeah. Haya basi. Patie maji mke wangu. Ah, maisha ndo haya sasa.
Umeona eh?
Ah, napambania kweli yani.
Sasa hapa ninachokiona mume wangu atakuja kunigeuka baadaye. Cha kufanya kabla hajanigeuka, bora mimi nifanye kumuwahi. Namuwahi vipi hapa? Cha kufanya ni bora nimuue. Yaani kabla hajanigeuka nifanye mimi kitu. Nafanyaje? Ishu ni kumuua tu ili niweze kutawala vitu vyote vilivyopo hapa, kwa sababu nikichelewa tu atakuja kunigeuka na hivi vitu vyote vitakuja kuwa vya kwake. Cha msingi acha nifanye kitu ili atakapokuja kushtuka mimi tayari nimeshakuwa wa kwanza. Ndiyo. Ndiyo. Imekaa sawa. Acha niende nikafanye kitu.
Sasa mzee Ukuli, nisikize.
Niambie. Niambie.
Mkubwa kwangu.
Ndio.
Mambo yasiwe mengi.
Ndio.
Ngoja tutoke kidogo na huyu kaka.
Na utoke naye uende wapi?
Unatoka leo unaenda kuongea naye nini?
Kuna uhai wa mtu.
Yaani ile
Ni sawa.
Unataka ukaseme naye nini?
kinachotokea ukaongea naye nini?
Una cha kuzungumza naye?
Nisikilize ninachokwambia.
Huyo akazungumzie kituoni.
Ajali sio kama vile kulima matuta. Huwa mambo yanatokea tu haya.
Inatakiwa kituoni huyo apelekwe.
Na hamna mzee Ukwaju.
Ndio ataenda kuzungumzia huko.
Mzee Ukwaju wewe mimi nakujua. Yaani hapo unataka ukamalizana naye wewe peke yako. Au tunamalizana naye wote.
Sio kivyo.
Na mzee Ukwaju huwezi kunipanga.
Siko mbali na nyinyi.
Mtoto wa watu huyu.
Ukiona mtu mkubwa analia ujue kuna jambo liko tight. Nisikilize. Mambo yasiwe mengi.
Usijinamie namie kipumbavu babu. Huwezi ukafanya jambo kama hilo ukajifanya unasikitika, ulikuwa uoni wewe.
Kwani unamuua tu wewe mwenyewe kama
Bana ngoja, sio tatizo.
Hamna mzee Ukwaju, mzee Ukwaju. Wewe utakaloenda kumalizana naye huko nimeamini.
Wewe ngoja. Nisikilize, nisikilize, sikilize.
Huko mambo gani sasa anafanya mwenzangu mimi simuelewi.
Ndio tunamshangaa na sisi hapa.
Anafanya mambo gani sasa huko?
Natakiwa ufuate.
Sio nipate. Ila cha msingi wewe tulia mambo yako, wewe ngoja nini.
Fuata. Fuata.
Sasa mzee Ukwaju hapa tunashindwa kuelewana.
Mimi siwezi kupigana na dunia.
Ndio.
Naua sipendi.
Wewe mzee Ukwaju tulia.
Nimwelimishe ndani Unavyoona hii ni kesi tena nakujia kwako.
Wewe kama unasema naye tuseme naye wote.
Ila 9-10. Funguka moyo.
Hiyo ndio jambo.
Funguka moyo, jipapase nafsi.
Yaani hapo tutaongea mambo mengi. Cha msingi baba, wewe mwenyewe unaona tumekusaidia, tumeacha kazi, tumekusaidia wewe.
Funguka moyo, jipapase nafsi.
Hatujui kama gari yako au umekodi.
Funguka moyo, funguka moyo.
Sasa sikiliza ndugu yangu, sawa?
Jipapase nafsi.
Sisi wote ni wanaume, sawa?
Sawa sawa.
Haya matatizo yapo tu. Inawezekana tatizo likawa mimi au niliyemgonga.
Ila mimi nikukatishe kitu kidogo. Huyu binti unamjua?
Hapana, sifahamu.
Imekuwaje kuwaje?
Imetokea tu ajali barabarani, ghafla anaendesha gari binti katokezea.
Hivi ngoja kwanza, hii gari ya kwako?
Hii gari ya kwangu ndio.
Gari ya kwako?
Ya kwangu hii.
Mbona unaendesha kilevilevi? Mbona sikuelewi? Lakini sasa pamoja na hayo yote, lakini sasa tupo kwenye swala hili moja. Funguka nafsi.
Wewe mwenyewe unajua mpaka tusiongee
Funguka nafsi.
Sasa
masela.
Mambo yasiwe mengi.
tusizunguke sana, sawa? Issue sawa, ishe tuume. Mambo ya polisi ya nini, sisi tuna familia, sawa? Leo kwangu, kesho kwako.
Ni sawa, lakini sio kwa upumbavu kama uliofanya.
Sasa sikilizeni, sawa? Sasa sikilizeni, sawa? Kuna katibu hapa.
Haya, ngoja basi mara moja kwanza. Hebu njoo kidogo. Sasa mzee Ukwaju, unaonaje hili?
Hili jambo mwanangu lishakuwa kaya. Na kama kaya hizo kesi zao zizo.
Sawa sawa.
Cha msingi atoboke.
Alafu ukiangalia na yule binti, si tunamuonaga tunapitaga pale mjiweni tu anawazingua masela mpaka watu kashawalia hela wengi.
Mtaani. Leo kayatimba.
Sawa, lakini ngoja tuchukue za kwetu kidogo.
Tupite hivi.
Sawa.
Kanyonye nyonye kidogo.
Ni sawa, ni sawa.
Au wewe umelewa mwanangu?
Bado kidogo.
Sasa mambo yasiwe mengi.
Ngoja lakini kidogo kwanza, kidogo tu. Sasa ili tuvute fegi ya mwisho ili kusudi tupate kupata kidogo.
Ila huyu bwana tukimwona mtaani huyu tumfanyeje tena kesho?
Huyu yani huyu yani kila wiki tunampa bili ya kutuachia hela kila wiki.
Unajua amegonga mali safi ya Masai.
Nisikilize, ngoja.
Ana hela huyu.
Sasa gari ya kwake tutafungua kesi sisi. Kesi ya
Gari ya kwake kigari yenyewe vyo vipande. Unaona muda ule mimi wamenitumbukiza nimekaa na mgonjwa. Pande. Cheki, watu tunamtoa ngapi?
ndio sasa na jaji, mimi ndio nakusikiza wewe sasa. Hebu nipange inakuwaje mzee mkwaje?
Natoa hata 30,000 mwanangu, sio mbaya.
Sasa ni konyagi mbili kweli tutadumu kwenye maisha ndugu yangu.
Na sasa kwenye show tuko wawili.
Inatakiwa tupe shilingi 60,000.
60.
Kama kuna deni nabakia basi. Si mambo yamesha, yani haya maji sio mazuri kuzoleka yazoleki.
Tulia.
Ni sawa, ngoja kwanza kidogo. Unajua kuongea naye anaona kwamba labda na pesa tuonekana tuweke juu. Sasa bwana,
Wewe hapo mkozi hili swala hili.
ongea kistaarabu, usio unamshikashika huyu.
Kwa sababu huu mwili wa serikali huu baba.
Ni sawa. Angalia jengo lenyewe hili.
Tumaliza. Tumaliza.
Wapi hiyo baba?
Sikiliza.
Tusikilize, tumesha jaji kule na hela imeshatoka. Shida iko nini?
Hapa tupo hospitali.
Sasa tuonekana wapiga rushwa sisi.
Tukitoka hapa itakuwa ni noma hiyo, sawa? Kwa kama vipi? Nyie nendeni.
Ila wewe si wa humu humu.
Mimi humu humu jioni nitakutafuteni.
Au vipi?
Sawa.
Ila ukizingua mwanangu, yani wewe mjihama.
Mimi jioni nakutafuta, sawa?
Mimi nakwambia.
Tena hivi, labda nikwambie tu mara ya mwisho. Kufa kulala kaburi matuta. Neno la mwisho hilo. Ole wako sio unakuja kututembelea pale. Tumekuwekea bili kila wiki wewe. Wewe unakuja kututafuta pale kijiweni kwetu. Angalia masaa mangapi mpaka sasa hivi tulipoteza.
Na ukiacha ndugu yangu ndo utajua maharage ni mboga au matunda yale.
Ni sawa, ni sawa.
Yanaliwa kwenye nini?
Ni sawa.
Haya, shukrani.
Tunashukuru. Mzee kwa.
Haya.
Sasa tulia mzee Ukwaji. Hatuwezi kurudi kwa miguu. Sisi tumekuja na gari hapa baba.
Sasa mzee sina mgonjwa humu ndani, mimi namwachaje sasa?
Huyu tumemwachia yule ndugu yake.
Eti.
Unajua sijui shangazi yake si nani yake. Hiyo bado naona mimi hali ya mgonjwa yani inazidi iko, yani iko fresh. Sio maji yanazidi unga. Yani mambo yani iko neutral.
Basi wewe brother haina noma. Sisi mambo mengine sisi hatuyajui. Ila huyo apone.
Ila sikiliza, mwisho wa polisi.
Na hiyo imeisha.
Haita kwenda. Sio wenyewe polisi kasoro vyeti.
Sisi wenyewe si ndo wakulunzi ndio mwanangu. Mimi mwenyewe mwanangu
Basi fresh.
Haya.
nimecheza migambo na Van Damme, wewe ulikuwepo kipindi hicho.
Twende sasa.
Basi kwa watu.
Haina noma babu, apone huyo.
Haya haya fresh.
Inshallah. Tufanye nini? Ila kutoa ngapi babu wewe mwenyewe?
Tulia kwanza mkubwa apange sasa.
Hamna, unataka kuniviriga humu hatutoki. Yaani kama kesi tuanzie
Huko viliga ni swala tulia.
Basi jua unavuta bangi, sijui pombe, mtu una mgonjwa, una matatizo, bado unaombwa hela.
kama gari lenyewe mwanangu kutoa ngapi babu?
Vijana wa siku hizi hapo sikuta ya ongea toka jana.
Hamna, unataka kunipilika au bwana?
Mume wangu huyu.
Ah, umekuja mke wangu.
Nakuletea maji.
Ah, asante. Haya. Ah, vipi, niweke kikombe chini au niweke juu?
Mume wangu na wewe nakiomba hapa.
Ah, asante, nashukuru. Maji safi hayana chumvi wala nini. Sio ile ya kule kijijini mara ya nuka nuka tope yani. Yaani kiukweli kwa mnaishiishi tu yani.
Sasa hivi unaanza kuyasema.
Ah, sasa si aishapita, lazima tuseme.
Haya bwana. Mimi nitasema nini sasa?
Hauna neno. Unakosaje neno mke wangu juu yangu? Hivyo ukiniangalia upate picha yoyote ile yani.
Umesemaje?
Mke wangu. Hivi ukiniangalia upate picha yoyote ile yani, hata neno lolote tu la kuniambia.
Nakumbuka tu maisha tuliokuwa tunaishi huko na sasa hivi ni vitu viwili tofauti kabisa.
Sawa sawa.
Unajua kuna wakati mpaka nilikuwa nasema, hivi kweli mimi wa kuolewa na mwanaume kama huyu?
Haya, kumbe ndio mawazo ulikuwa unawaza haya.
We, he, yaani nilikuwa nikikutizama nasema, yaani mimi kabisa kuolewa na mwanaume kama huyu.
Mbona ulikuwa unanipa mawazo tu yenye akili? Kumbe ulikuwa unanienjoy tu.
Sio kwamba nilikuwa na kuenjoy. Yaani kuna muda nilikuwa natamani niachike, lakini kuna muda tena nawaza, nafikiria, nasema hapana. Ipo siku Mwenyezi Mungu atashusha neema yake. Si unaona sasa hivi? Nini, mbona hautulii?
Nahisi kama tumbo linaniuma hivi.
Umeshaanza masiara yako. Mimi nishakuzoea.
Sasa masiala ya nini?
Wakati mwingine hivyo hivyo unakumbuka siku yenyewe ulivyoanza kuniektia hapa. Oh, naumwa naumwa, kumbe haumi wala nini.
Hamna, leo mimi tumbo linaniuma kweli. Alafu limeanza sasa hivi tu. Nilikuwa mzima. Au nani vibaya?
Itakuwa tumekaa vibaya mume wangu. Unajua umekaa sana na nini muda mwingi eh?
Kweli.
Unaonaje ipo siku tuje twende kwa bibi kijijini tukamsalimie, maana tuna muda.
Muda mrefu. Sijajua kwanza, subiri kwanza.
Nini shida? Yaani unajua sikuelewi.
Tumbo.
Tumbo?
Hey.
Umekula nini mpaka tumbo lianze kunanili kukusumbua?
Nimekula tu toka asubuhi yule pale, sijala tena tofauti na asubuhi.
Mimi unajua sipendi masiala yako.
Kama siala gani na wewe naye mimi tumbo linaniuma.
Sasa hata kama ukinikasirikia mie, mimi ndo nilikufanya tumbo liume jamani.
Makubwa haya. Una shida gani? Wapiga kelele bwana, unataka kuita majirani tu.
Nisaidie.
Hebu tulia hapo bwana. Ila ni nini? Mbona unapiga kelele? Amka basi ukae hapo juu jamani. Mzima. Hebu nyanyuka. Nyanyuka basi. Nyanyuka ukae hapa juu.
Yake na Jessica. Endelea vizuri.
Ndio dokta.
Mlivyomfikisha jana alikuwa na hali sio nzuri kidogo, lakini kulingana na hali halisi ya matibabu tuliyompatia kwa sasa hivi anaendelea vizuri, mnaweza mkaondoka naye. Hakuumia sana, sema tu alipasuka kidogo hapa sehemu ya uso, mwili mwingine wote yuko vizuri, na ni mshtuko tu ndio ulimfanya kazimie. Lakini Jessica sasa hivi yuko vizuri, mnaweza mkarudi naye nyumbani akaendelea na matibabu mengine, tutampatia dawa zingine ambazo ataenda kutumia akiwa nyumbani.
Kwa hapa dokta hatapata shida tena nyingine yoyote hapa ya maumivu?
Na uhakika kulingana na hali tuliyomfanyia, nina uhakika kabisa atakaa vizuri, hamna shida yoyote itakayotokea.
Binti, tunaendeleaje?
Naendelea vizuri sasa hivi angalau japo na maumivu ila kwa mbali.
Pole, utakuwa sawa.
Sawa.
Usihofu. Sasa dokta, hapa sasa sijui anadaiwa kiasi gani?
Bili yako utaikuta pale dirishani, wala usiwe na wasiwasi. Bili yako tumeshapiga hesabu tayari, ipo dirishani.
Sawa.
Ukamuone nesi pale, atakukabidhi bili yako na utalipa pale pale dirishani.
Basi sawa dokta.
Haya.
Mimi nashukuru sana kwa msaada wako.
Haya, asante sana.
Maana nilikuwa na wasiwasi.
Jessica, pole.
Asante.
Utapata tu nafuu eti na kuruhusu leo urudi nyumbani eti.
Sawa, Haya, sawa sawa.
Haya. Jamani, mnaweza tu mkaondoka, hamna shida.
Haya dokta.
Haya.
Vipi binti, ulisema unaitwa nani?
Nilisema naitwa Jessica.
Jessica.
Ndiyo.
Unaishi wapi?
Nilikuwa naishi hapo maeneo ya kati hapo. Pale baada ya hapo pale nyumbani mamangu alifariki.
Baada ya muda nilifukuzwa na mjomba wangu, na kwa sasa nikaa mtaani, nilikuwa sina pa kwenda na sielewi kwa sasa naelekea wapi.
Oh, na jana ulikuwa unaenda wapi mpaka tukapata ajali?
Kiukweli jana mimi nilikuwa nazurura tu mtaani, nilikuwa sina pa kwenda. Yaani nilishindwa tu nifanye kipi, maana nikiangalia pale nyumbani nimefukuzwa, nikawa mtu wa mtaani, pa kwenda sina. Ikanibidi tu niende nikaombe, na njaa ilinikaba. Nilikuwa sina cha kufanya.
Hauna ndugu zako wengine?
Ndugu, nilibaki naye tu mjomba. Mjomba naye ndio kama hivyo, kalisi mali za mama, akaamua kunifukuza, nikawa mtu wa mtaani.
Yaani mpaka sasa pa kuishi hauna.
Sina kiukweli pa kuishi.
Sawa, kama hautojali kapumzike kwanza nyumbani kwangu wakati naangalia kitu cha kufanya.
Basi sawa, haina shida, nitashukuru pia.
Kwa sababu unajua binadamu ni kusaidizana, japokuwa ni ngumu kukuamini kwa haraka haraka, lakini sawa, haina shida.
Haya sawa, maana hata mwenyewe sina pa kwenda, angalau nimepata. Maisha ya mtaani yamenishinda mno, muda mwingine nateseka, sina pa kulala. Angalau umenisaidia.
Sawa sawa,
Sawa.
basi hilo halina shida. Upumzike kwanza, alafu baadaye tuta.